Mathayo sura ya 11 fungu la 29 inasoma. Inasema, jitieni nira yangu, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha, nanyi mtapata raha. Nanyi mkijifunza kwangu, mkawa wapole, mkawa wanyenyekevu wa moyo, mtapata raha nafsini mwenu. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amen. Amina. Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu. Amina. WanaTUCASA, ninawasalimia katika jina la mpenzi wetu, rafiki yetu, kipenzi chetu, mwokozi wetu, mwombezi wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wana gubu. Unajua mtu mwenye gubu, yani hujamkosea, hujamfanyia kosa, ila kaamua tu anakuchunia. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu tena kunipatia nafasi hii ya kusimama mbele zenu mchana wa leo, sio kwa lolote ila kwa neno la Mwokozi wetu na rafiki yetu Yesu Kristo. Awali yote ni washukuru wenzangu ambao wametangulia katika vipindi vilivyopita. Ninaamini walikuwa wakitupitisha katika mambo ya muhimu na ninaamini ya kwamba yametujenga na yametuimarisha. Kitabu cha Mathayo 11:29 katika New International Version inasomeka hivi: Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and humble in heart, and you will find rest for your souls. Tulisema katika hotuba za asubuhi tutakuwa tukipita katika tabia za Yesu ambazo tutajazwa nazo katika nafsi zetu, ambazo tutaazimia katika kila hotuba za asubuhi kufanana, kumuiga, kuwa na mwelekeo, kufuata mfano wa Yesu Kristo. Na hivyo tutakuwa tukijifunza tabia moja baada ya nyingine. Huenda wakati usitutoshe kuweza kuchukua tabia zote za Yesu, lakini huenda wakati utakaopata ututoshe kuchukua tabia za msingi za Yesu ambazo tutakwenda nazo, na kisha tutaendelea kujifunza tabia zingine katika maisha yetu, na mwisho kutaka kuiga tabia yake. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia kujidhihirisha kwangu. Nataka nikae naye, nataka nikae naye, naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha na wengine Wote. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue upendo wake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, zaidi nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Baba, wewe ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo. Tunatamani tabia hiyo isemwe katikati ya maisha yetu, si kwa nje, bali kutokea ndani kuja nje, katika jina la Yesu, amen. Ukitafuta neno linalosema humility, maana ni kama upole katika lugha sanifu ya Kiingereza, huenda wangesema humility. Neno humility and humbleness ni maneno yanayoshabihiana, na ndiyo maana ukizungumza neno humility huwezi kuacha kusema ndani habari ya humbleness. Na kwa sababu hiyo wataalamu wa lugha wamesema humility means freedom from pride or arrogance. Means freedom from pride, yani ni kuwa huru ama ni kutengwa dhidi ya ile inayosema kujiinua ama kujisifia. Wakati mwingine wakasema is the quality or state of being humble, ni aina fulani ya kujiweka kama mnyenyekevu hivi, aina fulani ya kujishusha. Lakini wanasema ni kama limetokana, humility imetokana na neno la Kilatini inalosema humility, ambayo inamaanisha roho ya chini, pengine waweza kusema isiyo na thamani. Ni kama wanasema wataalamu wanasema ni low self regard, ni kama kujitazama kama si kitu. Anasema a sense of unworthiness, ni kama unajiona usiye na thamani. Humility ni hali hiyo ya kuwa na, anasema unwillingness to put oneself forward, ni ile hali ya kujishusha na kuweka nafsi yako nyuma, kuweka nafsi za wengine wapi? Mbele. TUCASA tukubali ama tukatae, hiyo ndiyo iliyokuwa tabia ya Yesu. Tupende tusipende, hivyo ndivyo Yesu alivyokuwa. Na ngoja nikwambie, alikuwa haigizi, alikuwa haonyeshi kama maigizo, alikuwa haonyeshi katika tabia ya nje, ndivyo alivyo katika nafsi yake mwenyewe. Anajishuhudia, anasema jifunzeni kwangu, maana ndivyo nilivyo ndani ya nafsi yangu, na ikiwa mtafanya kama mimi kutokea ndani, pure from within, kama mtafanya kutokea ndani, basi furaha itatokea ndani ya nafsi yenu na watu wataona nje tabasamu lenu, maana ninyi mumeiga tabia yangu. Huenda kuna mwingine anasema, mchungaji, tupitishe kwenye vipengele vinavyoonyesha kweli ndivyo ilivyokuwa tabia ya Yesu. Nami nitakwambia moja kati ya tabia ya Yesu utaisoma katika kile kitabu cha Yohana 13 fungu la 10 na Yohana 13 fungu la 4 hadi la 5. Utajikuta tabia ya Yesu inaonyesha mahali ambapo wanafunzi wake wamekusanyika, mahali ambapo chakula cha jioni kinaandaliwa, Pasaka iko tayari kuliwa. Ndiposa Biblia inasema Yesu akachukua kitambaa akajifunga kiunoni, Yesu akashuka magotini, ndiposa anataka kuwaosha miguu. Mtanikubalia, jamii za wakati huo walikuwa wanavaa viatu vya kamba, na kwa tafsiri hiyo, kwa sababu mavumbi yanayotokea katika miguu yao, walikuwa wana mtindo wa kuoshana miguu. Lakini sio kwamba walikuwa mtindo wa kuoshana miguu. Wale walioonekana dhaifu, wale walioonekana Juu kidogo. Na kwa tafsiri hiyo utaona ya kwamba wanapofika katika kuoshana miguu, basi wote hutulia kama mabosi, na hivyo mtumwa angeweza kuambiwa haya, anza kazi yako. Lakini wakashangazwa na tabia ya Yesu, wakashangazwa na tabia ya Yesu. Yeye mwenyewe akaamua kushuka. Wenda wakina Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wanauliza, leo tuna chakula hapa, leo tumechafuka miguu hapa, wenda ni nani anaweza akatuosha miguu? Lakini Yesu mwenyewe anajitokeza anasema, hiyo ni kazi yangu, natamani mjifunze kutoka kwangu. Na ndiyo maana anapotaka kumnawisha Petro miguu, Petro anasema huwezi kufanya jambo hili. Si kwamba Petro alikuwa hapendi kuosha miguu, la hasha. Petro alielewa kanuni, taratibu na desturi ya kwamba si Mwokozi angepaswa kuniosha, huenda kuna mtumwa fulani ambaye angepaswa kufanya. Na ndipo Yesu anamwambia, ikiwa hutaki kufanya hivi, maana yake hutaki kuwa shirika nami. Hamaanishi hutaki kuwa na mahusiano nami, anamaanisha hutaki kuiga tabia yangu, maana nafanya hivi kama kielelezo, ili baada ya kufanya hivi muige, muige, muige. Na ndio maana anasema ikiwa mimi niliye mwalimu na niliye mkuu, na ndivyo ilivyo mnavyoniita ndivyo nilivyo, ikiwa mimi naweza kufanya hivyo, yumkini ninyi fanyeni hivyo ninyi kwa ninyi. Ni kama anawaambia, if I am humble such kind of that, na ninyi mwapaswa kuwa humble kama mimi ninavyowaonyesha. Hilo ni tukio la kwanza linaonyesha kwamba kiukweli Yesu alikuwa mnyenyekevu. Lakini kama itoshi, Yesu alikuwa mnyenyekevu kiasi cha kwamba hakuona utukufu wapaswa kuwa wake. He does not take his glory, the glory of God. Rather he take what does not, yani anachukua kile ambacho hakistahili, anampatia yule anayestahili kile ambacho anakistahili. Na hiyo utagundua katika kitabu cha Isaya 53 fungu la 7 na la kwanza, fungu la 57, Isaya 53 fungu la 7 anasema he kept his silence under treacherous charges ambazo zilikuwa zinatolewa kwake. Ni kama alikuwa anashutumiwa. Isaya anaandika anamuona kama kondoo aendaye kwenye machinjo, ambaye kiukweli hakusema neno lolote, japo wanamshutumu kiasi ya kwamba anapaswa huenda angeliongea jambo, huenda angelikemea jambo fulani, huenda angetoa hata ishara ya kuonyesha kwamba hili jambo silitaki mnalolifanyia, maana mimi ni Kristo, mimi ndiyo mkuu wenu, mimi ndiyo bosi wenu, lakini hakuonyesha jambo lolote. Anasema he kept quiet. Hata kusoma katika kitabu ya Yohana, wakati ambapo Pilato wanamuuliza maswali, wakati mwingine maswali ya kumkejehi, lakini yeye anaonekana akiwa amenyamaza. Kuna kitu kimoja anajifunza kutoka kwa Yesu. Upole unaozungumzwa wengi wanauona kama utahira. Wengi wanaoonyesha upole wanaonekana kama ni mazezeta, mabumbumbu yasiyoweza kujitetea. Na huenda wanafunzi wake wali expect kwamba huyu ambaye anaweza kutufunulia neno, huyu ambaye anaongea mpaka tunaelewa kwamba amesema, kwa nini zamu hii hasemi? Lakini Yesu anawaambia, nataka mchukue nira yangu, nataka mjifunze kutoka kwangu. Nina uwezo wa kusema, lakini nanyamaza kimya. Si kwamba sina cha kusema, si kwamba sijui cha kusema. Mimi ni mpole, mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Jifunzeni kutoka kwangu. Na kama itoshi, utaona katika kitabu cha Luka sura ya 15 fungu la kwanza hadi la pili, Yesu anaonekana akijichanganya katika lugha ya sasa, akijichanganya na wadhambi, akijichanganya na watu wa kawaida, akijichanganya na watu wasioonekana wanafaa katika jamii, lakini yeye ndio anakula nao, yeye ndio anakesha nao, yeye ndio anazungumza nao, na ndio namna ambayo anaonyesha namna ya kujishusha. Leo asubuhi nilikuwa nimemtumia mtu message kumwambia kwamba Roho wa Mungu ananisukuma kukuombea. Akanipigia simu akaniambia, mchungaji, kwa kweli hiyo ni Roho amekuongoza. Message yako kwangu imeleta maana kubwa sana. Sikuwahi kufikiri kwamba mimi nafahamika na mchungaji kiasi hicho mpaka mchungaji aniombee. Yaani naonaga naingia kanisani natoka. Yaani sielewi kama hivi kumbe naweza nikakumbukwa hata na mchungaji. Nikasema mbona mimi toka anasema hapana mchungaji huwezi kuelewa, ni mtu mkubwa sana. Na mimi nikaitikia.
Rais wetu anaweza akatembea akaja akamshika mkono mwananchi wa kawaida tu. Yule mwananchi lazima akasimulie kwamba acha, yaani leo wakati napita kule nimekutana na Magufuli, yaani kashika mkono wangu huu, watu wanamwambia bwana acha utani. Anasema huwezi kuamini, amenishika, na bado atasema na kuwathibitishia kuna watu hawataamini kwa sababu ya cheo walichonacho. Kama Yesu angelishuka na mamlaka aliyokuwa nayo, na ukweli ni kwamba kama asingekuwa na tabia, nasisitiza hilo, kama asingekuwa na tabia ya unyenyekevu wa moyo, tabia ya upole, huenda katika namna ya yeye aliye namna asiye na dhambi, asingelishuka kuongea na yule ambaye anaonekana ni mdhambi. Wakati fulani hata tukipanda madaraja ya kiroho tu tunachagua hata watu wa kuongea nao. Ikionekana kwamba huyu hasomagi hata lesoni, kwa namna hiyo huyu anayesoma lesoni sana anataka aweke daraja asishughulike na asiongee hata na huyu ambaye hata hasomi lesoni. Lakini Yesu sio tabia yake, yeye ni mpole, mnyenyekevu, anashuka mpaka mahali ambapo wadhambi wangelipatikana. Jifunzeni kutoka kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Lakini kama haitoshi, utaona katika Wafilipi 2:8 anasema he humbled himself to the point of death. Alijinyenyekeza hata nini? Mauti. Nilikuwa nikifundishwa darasani, mwalimu akatumia mfano huu, na namkumbuka wakati tunasoma theolojia, akatumia mfano huu nikaupenda. Yaani iko hivi, ukitaka kumsaidia sisimizi, chukua hii, ukitaka kumsaidia sisimizi kwamba sisimizi kuna jamaa anakuja na kiatu chake hapo cha foengo, hiyo barabara toka hapo, maana hicho kiatu chake kwa jinsi anavyokanyaga miguu lazima akuue. Kwa hiyo ondoka hapo sisimizi, kuna jamaa anakuja na kiatu asije kukanyaga. Sisimizi hawezi kukuelewa, kwa sababu hiyo sio lugha ya sisimizi, na hivyo sivyo namna sisimizi wanavyoweza kuelewa. Kwa hiyo ili ukitaka kumuokoa sisimizi ni lazima ujibadilishe mfumo fulani, uwe kama sisimizi, utambae kama sisimizi, ujue lugha ya sisimizi, ujue namna sisimizi wanavyoambiwa, ndipo uweze kuongea na sisimizi. Atoke kwenye hali ya ubinadamu awe sisimizi na anakubali. Sasa hivi nasema kwamba nataka kuomba watu wote, kuna shida kwenye mbwa pale, nataka watu wote tugeuke mbwa mara moja tukawasaidie mbwa. Jamani, nani yuko tayari nimgeuze mbwa kwa jina la Yesu hapa, awe pale awe mbwa mara moja, ili akaongee lugha ya mbwa, waongee na mbwa, aseme na mbwa, kisha mbwa waokolewe. Nani yuko tayari jamani? Watu TUCASA, watu wenye upendo wao kabisa kabisa, hakuna. Na ngoja niwaambie kitu kibaya, ndicho ambacho Yesu amefanya. Anasema akauacha ule utukufu aliokuwa nao, that pride, akaacha ile henzi, akaacha ile mamlaka, akaacha ile authority aliyokuwa nayo, akashuka, akavaa ubinadamu. Mbaya zaidi, anazaliwa katika mazingira ambayo hata usingeweza kuimagine kwamba anaweza akazaliwa mkombozi. Katika zizi la ng'ombe, ndani ya chakula, sehemu ambapo ng'ombe wanakula chakula, ndipo ambapo mkombozi wa ufalme amezaliwa. Namna ya kujishusha. Na kama itosha, anasema akajishusha mpaka mauti, mpaka wanamweka msalabani, bado ametulia, bado amekaa kimya, hasemi jambo lolote. Na ngoja nikwambie jambo baya ambalo pengine unaweza usiolifahamu. Kitendo cha Yesu kubadilisha namna yake ya kuwa mwanadamu, amekuwa mwanadamu milele. Yaani amevaa umbile la mwanadamu milele. Na ndio maana atakapokuja tutaona alama za misumari katika namna ya binadamu. Sasa hatujui namna aliyokuwa nayo mwanzoni ilikuwaje. Ni sawa sawa na wewe kwa huruma zako umsaidie mbwa ugeuke mbwa, halafu upitilize uwe mbwa milele. Msicheke. Kuna watu wajibadilisha kichawi wakajibadilisha kwa sisimizi. Mpaka leo tumewakanyaga wameenda hivyo, maana dawa wamepoteza. Imemgharimu Yesu. Huko ni kujishusha. Anasema ili mradi nitamkomboa mwanadamu, nitakuwa chochote kwa ajili ya mwanadamu. Nitashuka katika viwango vya utukufu nilio nao, nitashuka katika enzi nilio nayo na mamlaka.
Jifunzeni kutoka kwangu. Na ndio maana huenda Pastor Swita alikuwa anauliza jana, hivi TUCASA tunaelewa what are we want? Tunaelewa kile tunachokitaka ya kwamba tunataka tumuigize Yesu. Tuko tayari kweli? Are we serious? Hivi tuko tayari si kujishusha? Hivi tuko tayari kutanguliza wengine ndipo sisi tufuate? Hivi tuko tayari kuonekana tuko chini? Hivi tuko tayari tuonekane kama ni wajinga na mazezeta yasiyoelewa? Are we ready? Tuko tayari kuiga tabia ya Yesu? Maana tabia ya Yesu anasema mimi ni mpole na sio mpole wa maigizo. Mimi ni mpole kutoka ndani. Mimi ni mnyenyekevu, sio mnyenyekevu wa maumbile na namna ya kutembea. Hapana, unyenyekevu kutoka ndani ya moyo. Ndugu zangu, nikapata swali kubwa sana. Hivi wanyenyekevu na wapole wakoje? Halo? Hivi mtu akisema unyenyekevu, huenda ikafika mahali wakasema unyenyekevu ni namna ya kutembea. Yaani hatua unatakiwa usikanyage pacha pacha. Huyu unayekanyaga pacha pacha unaonekana sio mnyenyekevu. Huenda unyenyekevu ni kwenda hivi. Bwana asifiwe. Amen. Ndiyo. Huenda hata mchungaji anavyohubiri hivi anatoa sauti, huenda hana unyenyekevu. Huenda unyenyekevu ungekuwa ni wapendwa. Ndiyo. Tabia ya Yesu ndivyo ilivyo. Ni mpole, mnyenyekevu, cha Mungu. Huenda inaonekana kama ni kuongea kwa utaratibu hivi. Huenda inaonekana kama ni kuwa mpole hivi. Huenda nikaonekana kuweka shavu hivi. Huenda inaonekana ni katika namna fulani hivi. Huyu mnyenyekevu, huyu mpole yukoje? Watu fulani wakakubaliana hivi kwamba huyu mnyenyekevu yuko namna hii. Jambo la kwanza, ana sifa zisizopungua 7. Anaweza akawa na zaidi ya 7, nimeandika 7. Moja, they put others first. Wanaweka wengine kwanza, ndipo wao hufuata. Wanyenyekevu. Sasa sikia nikwambie, unaweza ukaigiza unyenyekevu. Na ndiyo maana TUCASA nimewaelewa. Mnasema hatutaki mambo ya kuimitate Jesus. Tunataka mambo ya kuimitate Jesus pure from within. Kitoke wapi? Moyoni. Maana hichi cha nje anaweza akafanya yoyote. Samani kaka, wewe ungekaa wewe, na yeye anasema kaa wewe. Ungekaa wewe, akikaa wewe. Lakini does it come from the heart? Hapa nazungumza unyenyekevu wa moyo, kuwatanguliza wengine. Hivi ndivyo ilivyo ndani ya nafsi yako kwamba wengine kwanza, hata mimi nikikosa. Umwage tu ratiba hizi, ratiba tu, ratiba ambazo kiukweli idadi yake zimehesabiwa na wote tutapata, lakini zimwage mezani, waambie TUCASA, njooni mchukue ratiba. Usikie kama kuna mtu hajavunjika miguu. Kupuru kupuru. Nipate kwanza, nipate kwanza, nipeni mimi kwanza. Wanyenyekevu utawasikia wanasema, acha wakina Amina na Abdalla wachukue, kama zitasalia tutachukua na sisi. Bwana atupe unyenyekevu wa moyo. Lakini sifa ya pili, unyenyekevu wa moyo utamuona, they listen to others, wanasikiliza wengine. Ngoja nikwambie, they believe other people may know more than them. Wanaamini kuna watu pia nao wanajua, tena wanajua zaidi yao, kwa hiyo wanawasikiliza na wengine. Ukiona wewe hujisikii kuwasikiliza wengine, unataka tu wengine wakusikilize, inamaanisha huna tabia ya upole na unyenyekevu ambayo huna tabia ya Yesu. Kwa hiyo tabia ya Yesu wanawasikiliza wengine, lakini tabia ya Yesu, they take time to say thank you, they take time to say I'm sorry, they take time to say it's okay. Wasio na tabia ya unyenyekevu, tabia ya Yesu, hawana muda wa kusema asante. Baba mmoja amenikuta benki, afanya mambo yangu tu, akaniambia, wewe kijana, nisaidie kujaza hii pencil yangu. Nikasema isiwe tabu, mzee ameniomba na ana sababu zake. Nikaanza kujaza, kujaza, kujaza. Nimejaza kulingana na alivyonielekeza, ikaonekana nimekosea. Akaniambia, wewe kijana, umekosea, jaza upya.
Hivyo hivyo. Nikaona isiwe tabu nijaze upya, maana ukweli ni kwamba nilishakubali kujaza. Nilipomaliza kujaza, mzee kachukua karatasi yake, huyo anaenda. Nikamwambia samahani mzee, maana uhubiri huko ndani ya moyo. Simwambia napenda kuhubiri. Nikamwambia samahani mzee. Hata asante. Yaani kana kwamba mimi kazi yangu ni kukaa huku benki kuwajazia watu payslip. Mzee naye akaniangalia akacheka akasema, kijana asante. Benki wote wakacheka, maana niliongea kwa sauti. Mimi kuongea kwa sauti ndogo siwezi. Na huwezi kusema mimi sio mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Na wengi ndivyo tulivyo. Asante hamna. Na hiyo ni tabia ambayo inaonyesha huyu sio mnyenyekevu. Hana shukrani, hana asante, hana samahani. Yaani mtu unakuta amekukanyaga, tena amekukanyaga kabisa na amesikia sasa amekukanyaga. Anasema bahati mbaya bwana. Kwa hiyo ndiyo bahati mbaya. Haya sawa. Kwa hiyo tungetegemea ongeze neno namna gani? Samahani. Samahani, bahati mbaya. Wenye tabia unyenyekevu. Wenye tabia unyenyekevu, sifa yao ya nne, when they accomplish things, they say we and not I. They are ready to sacrifice their credit to others. Wenye tabia unyenyekevu wanapokamilisha jambo hawasemi nime, wanasema tume. Hata kama kiukweli wengi hawakufanya, alifanya yeye, lakini kwa sababu ni mnyenyekevu anaweka wengine mbele. Mind you the definition of humility. Anaweka others first. Yeye yuko tayari anasema, jamani, tunashukuru Mungu TUCASA mwaka huu tumefanya moja mbili tatu. Tunamshukuru Mungu tawi letu TUCASA tumefanya. Hasa tunamshukuru Mungu kwamba TUCASA nimeisaidia kufanya moja mbili tatu. That's not humbleness. Tabia ya unyenyekevu. Tabia nyingine ya unyenyekevu ya tano, they accept feedback whether negative or positive. Kwa sababu hawaamini kwamba wanajua kila kitu. Kwa hiyo wanaweza kupokea feedback kwamba bwana, kiukweli ule wimbo hujaimba vizuri, na wanapokea. Kwa kweli pale uliongea mataputapu tu, sikuona point hata moja. They are ready to accept that. Wale wengi ambao hawako tayari kupokea feedback wana viburi, kwa hiyo hawawezi kupokea feedback ya kukosolewa kwa lolote. Utasikia anasema, wewe ulitaka nifanyeje? Hivyo ndivyo nifanye. Ilikuwa sawa. No. Wanyenyekevu wanapokea mrejesho. Lakini jambo la sita, they assume responsibility. They do not put blames on others. Hujiweka katika nafasi ya kutenda. Hujiweka katika nafasi ya kutenda. Sio kwamba hujiweka katika nafasi ya kuwalaumu wengine kwamba hawajatenda. Humbleness, humility. Kama utakuta ni kiongozi hasemi kafagieni, anasema twendeni tukafanyaje? Hivi mnanielewa? Twendeni tukafanyaje? Tukafagie. Jambo la saba na la mwisho, they ask for help. Wanaomba msaada panapo, maana si wanaamini ya kwamba hawawezi kufanya lolote. Wanaomba msaada. Na ndio maana utamwona Yesu anasema, Baba, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini mapenzi yako yatimizwe. Ni kama anataka kupata nguvu ya ziada, nisaidie, naona hili linakuwa zito, I'm humble. Kuna watu anaona, unamwangalia kabisa, anaona kiti hicho ni kizito, lakini kaka tukusaidie kwa nabeba mwenyewe. Niache nabeba mwenyewe. Yaani kana kama anataka kuprove kwamba hajashindwa. Kuna vingine huwezi. Hivyo nao nielewa, wanipungie mkono. Acha kupunga hivyo kama unaniaga. Halo? Mtu ndio Alhamisi tu, kesho niko bado, Jumamosi nipo, tunapungiana hivi. Hiyo sio fair. Punga hivi tu kidogo tu, kistaha tu. Bwana Yesu asifiwe. Wanaonielewa wanipungie mkono kidogo tu. Haleluya. Kuiga tabia ya Yesu. Nilipenda maneno ya Mama White, anasema, a Christian reveals true humility by showing the greatness of Christ, by being always ready to help others, by speaking That has come to our world. Huenda Mkristo angelipaswa kuonyesha tabia ya unyenyekevu na kuwatanguliza wengine kabla yake na kuongea maneno yaliyo mazuri kwa wengine, lakini pia kufanya vitendo vinavyoonyesha kinyume cha choyo, kinyume cha choyo. Nimalizie na swali ambalo huenda mtu mmoja anajiuliza. Sasa nataka kumwiga Yesu kwa tabia yake ya unyenyekevu. Nimeona sifa za wanyenyekevu. Ukweli ni kwamba najiona kama nina mbili tu. Ukweli ni kwamba najiona kama hata moja haipo, na ambayo ndio tamaa yangu wote tusiwe nazo ili tupate kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana huenda tulizo nazo tumejitengenezea, huenda tulizo nazo tumeigiza tu, lakini halijatoka ndani ya moyo. Tufanyeje ili tuwe wanyenyekevu? Tufanyeje ili tumuige Yesu? Tufanyeje ili tuwe wanyenyekevu na wapole kutoka ndani ya moyo? How can I cultivate humility and humbleness as Jesus? Jambo la kwanza kwa haraka, zimebakia dakika 10 zinatosha. Jambo la haraka kwa kwanza, jambo la kwanza kwa haraka, pray about it, liombee. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja naweza kulieleza kwa sauti, kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi. Wakina Zakayo walibadilishwa kwa maombi na Yesu. Kuna nguvu katika maombi. Wengi wamebadilishiwa tabia magotini. Hujanielewa. Wengi wamebadilishiwa tabia magotini. Liombee jambo hilo. Nitakuambia kwa nini ni lazima uwe na tabia za Yesu. I will tell you. Kwa hiyo liombee. Usilichukulie kwamba jamani, ili naona wanyenyekevu ili tuwaachie wachungaji. Mimi kwa kweli imenishinda. Sio kirahisi kiasi hicho. Nitakwambia kwa nini lazima isikushinde. Lakini jambo la pili, keep learning from Jesus himself through his Bible. Napenda ile tunasema, nataka nikusikilize. Nataka nione unavyojifunua kitabuni. Kwa nini? Kwa sababu nataka kukuigiza, na hivyo nitatumia muda mwingi wa kutosha, na ninaomba ombi langu, jifunue Baba, tabia yako iwe tabia yangu, ujenge namna ya unyenyekevu katika moyo wangu. Jambo la tatu, spend listening to others. Spend time listening to others. Ni kweli kaka una point na tunaelewa una point, lakini huwezi kunyamaza kidogo na wengine nao wakaongea. Ni kweli kabisa naona jambo la kuchangia. Hivi huwezi kunyamaza kidogo na wengine nao wachangie? Yaani huamini kama kuna wengine nao wana mchango? Yaani huamini kama unataka kusema kuna mwingine naye atakisema? Jambo la nne, be grateful, not boastful for what you have. Usijiinue ila shukuru kwa vile ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti ya kusema acha bwana, hivi viatu nimenunua 350,000. Halo, acha usikione hivi, nimenunua 300,000 na nini na 50. Kama unabisha angalia, sio Clarks. Kaulizie Rock City Mall kiatu cha shilingi ngapi? Huko ni kujisifu. Lakini kuna kusema mshukuru Mungu amenijalia kiatu kizuri cha 180,000. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama muona tofauti. Shida yenu ndio hiyo tu. Mmeona tofauti au na nyinyi mmeanza kunyamaza ili mimi niongee? Shukuru na sio kujiinua. Lakini jambo la tano, admit that you might not be the best in everything and learn to appreciate others. Huwezi kuwa bora kwenye kila kitu. Kubali na wengine kwamba wanaweza kuwa bora kwenye mahali fulani. Sasa hichi unataka kuwa bora, hichi unataka kuwa bora, hichi unataka kuwa bora. Wenzako wao wapi? Kubali kwamba kuna wengine wanaweza wakakifanya na hichi. Jamani, mmenipa hili jambo nifanye, lakini ninavyoona, unaona kuna mwenzangu Akalifanya zaidi. Huyu fulani ni mzuri zaidi katika hili. Wachungaji, aka tabia Mungu ametusaidia sana. Unaweza ukashangaa tunasema, jamani kuna swali fulani, nasema hilo sasa muoneni Pastor Kimbute. Nadhani Pastor Kimbute anaweza akawasaidia vizuri zaidi. That's humbleness. Na sisi tunafundishwa katika uchungaji, kama kitu hujui waambie tu wananzengo kwamba watu wa Mungu, katika hilo sijalifanyia utafiti bado sijui. Na watu wanaweza kucheka, lakini wenye akili zao timamu watagundua kwamba huyu ana timamu. Maana si hujui, ila unaamini kwamba pengine mumuone fulani. Wiki hii nimepata simu nyingi sana. Mchungaji, tulikuwa tunamtafuta Pastor Mbaga, sijui ndio wewe, tuna shida naye. Sema mtu wa Mungu, sio mimi. Na bahati nzuri Pastor Mbaga nina simu zake. Ila na wewe ni mchungaji. Sasa na wewe si unisaidie? Nasema hapana mtu wa Mungu, kwa sababu ulikuwa unamtafuta Pastor Mbaga, atakusaidia vizuri zaidi. Haleluya. Sasa sijasema mimi ni mnyenyekevu, ila unaweza ukajiongeza tu. Jambo la sita, believe that in any achievement you obtain, it's because Jesus has enabled you. Don't be proud. Usiamini kwamba wewe ndio umefanya, amini ya kwamba Mungu ndiye amefanya, Yesu ndiye amefanya kwa ajili yako. Don't take his credit. By the way, napenda kuongea neno hili. Mungu hali ugali. Na kama angekuwa anakula ugali, na wahakikishia sio dona na udaga. Lakini hata kama ni mboga, hali samaki. Na hata kama anakula samaki, sio sato na sangara. Mungu hali tunavyokula. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakula sifa na utukufu. That is his menu. Hicho ndicho chakula chake, sifa na utukufu. Na ikionekana kuna mwanadamu yoyote anaingilia menu yake, atakuonyesha kwamba hivyo haviliwi. Na anachokifanya ni hichi, kwa kuwa wewe unakula sato na sangara, wewe unakula ugali, atakachokifanya akulishe ugali na wewe umlishe sifa na utukufu. Bwana asifiwe. Hali halivyo. Lakini na wewe kwa kuwa hali vyako na wewe usile vyake. Kila mtu ale chake. Baba hanywi petroli kwenye gari. Asante Yesu kwa petroli. Utukufu kula na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikosea ukala menyu ya Mungu utaonyeshwa. Pengine takugharimu kuwa Bugando kwa miezi mitatu ndipo uelewe menyu ya Mungu hailiwi. Ili utapike menyu yake useme jamani, namshukuru Mungu, mguu ulikuwa umevunjika lakini sasa namshukuru Mungu ameuunganisha. Sema asante mwanangu kwa kunilisha, nilikuwa na njaa ya menyu ya sifa na utukufu. Wengi wanaamini wana nguvu za kufunga gidamu hapa chini. Ngoja nikwambie, kuna watu wamejaribisha kwenda hapo chini imeshindikana, mgongo umekata. Mimi haya mambo naweza tu. Sio siku zote, ni mpaka amue kwamba nyonga, teremka, kijana anataka kushuka huyo, msaidie, ili akipanda aseme namshukuru Yesu, nilishuka na nikafanyaje? Nikapanda. Be grateful, lakini usichukue nguvu za Mungu, usichukue uwezo wake, usichukue sifa zake. Lolote ulilofanikiwa ni kwa sababu ameamua kukufanikisha. Be humble. Namshukuru Mungu na GPA ya 4.6. Unajua sisi tunasoma sana. Sisi tunasoma sana. Kwa kweli nimesoma sana. Pole we. Kuna wajomba kama wewe wamesoma sana na wamekula wanaitwa gentleman degree 2.0. Na walisoma sana. Sio kwa sababu ulisoma sana, kwa sababu Mungu aliamua katika kusoma kwako aweke nguvu zake. Mpe sifa, mpe utukufu. That's humbleness. That is his character. Jambo la saba na la mwisho. When you are wrong, admit it. Kama umekosea, kubali tu mjomba. Shangazi, kubali tu. Kama jamani, katika hili nimekosea. Nimekosea. Hiyo sio tabia yangu. Hiyo ni tabia ya Yesu. Mwisho, Humility and humbleness is the one of the character of Jesus. Naongea kauli ngumu. One will never get to heaven until resemble with him in behavior. Naongea kwa msisitizo. Hatutaingia mbinguni mpaka tumekuwa na tabia ya Yesu. Pastor, liweke vizuri. Yesu akija hatakuja kuchukua tu kila mtu. Atakuja kuchukua watoto wanaofanana na tabia yake. Niliweke vizuri zaidi. Baba, wanaume tutakubaliana. Baba ni mama anayesema huyu mtoto ni wa wako. Halo? Yaani mwenye kujua mtoto ni wa nani ni nani? Mama. Nyie hamtaelewa mpaka yawatokee. Sasa ikiwa mama amekuambia haka katoto ni kako, lakini katoto hakuna mfanano hata robo, unaanza kujenga mashaka kwamba jamani, hii kitu sawa na watu fulani akasema wewe kichwa chako unakuta ni cha box, mtoto kichwa ni cha yai. Sasa unajiuliza, na mama yake hana kichwa cha yai. Vipi hapa? Bila shaka kuna dhulumati zimefanyika hapa. Lakini wanaume wenzangu, utakubaliana nami ya kwamba ukiona kuna vitu vina mfanano na kale katoto, halafu watu unasikia wanasema jamani, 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 yaani macho ya mtoto kama baba yake, yani kama baba yake. Unakuta kale katoto nako kanako kaa, kwa mfano kale katoto kangu kanapenda kuhubiri kama mimi, yani kanapenda kuongea jamani, kama baba yake. Yani hata kama umesingiziwa, lakini unasema ah, jamani, hii sasa ni nafuu tu, maana inaonekana anafanana na nani? Pengine kanakaa kwenye kochi, wanaangalia anasema jamani, aka katoto, jamani, aka katoto, yani kanapokaa kama baba yake, kama baba yake. Ngoja nikwambie, na ndivyo malaika na mbingu zinavyoshangilia kanavyotembea kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanavyoongea anasema jamani, haka kana tabia kama baba yake, kalivyo kapole na kanyenyekevu, yaani kama baba yake. Kwa sababu ya Petro kukaa karibu na Yesu, hata mwenendo wake akawa ameiga kama Yesu. Walipomwangalia sasa, jamani, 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 Petro, Petro, usidanganye wewe, bila shaka ulikuwa na mtu huyu, maana hata unavyotembea kipande inakuwa tabu, hata mitagiro yako, yani hata unavyokanyaga tu kama Yesu. Kidogo anaongea anasema hapana, mimi si mjazo. Hapana, huwezi kutura. Kwa sababu unavyoongea kama yeye, yani umefika hatua kuna mfanano mkubwa kati yako na yeye. Na ndivyo ambavyo tunatamani ya kwamba tukae naye chini kidogo, to have some little chats, tuongee naye kidogo, atumegee tabia zake namna zilivyo, atuambie anavyotaka tuwe, ili tuige namna yalivyo, ili tuzidi kuwaonyesha hao ya kwamba mnavyoniona mimi ndivyo Yesu alivyo, yuko ndani yangu nami niko ndani yake, na kwa sababu hiyo mimi ni mpole na mnyenyekevu kama baba yake, kama Yesu. Ndiposa Yesu atakapokuja atachagua watoto ambao wameiga tabia yake. Anasema haka kameniiga unyenyekevu, haka kameniiga upole, haka kameniiga tabia hiyo, na kwa sababu hiyo njoni ninyi nyote. Anasema kadiri mlivyoonekana mnawatendea walio wadogo. Hizo tabia mlizokuwa mnawaonyesha hao walio wadogo, hivyo namna mlivyokuwa mnajishusha, hivyo namna mlivyokuwa wapole na kuwatanguliza wenzenu, hivyo namna hivyo, ingieni katika raha yangu, maana mlivyowafanyia hao mmenifanyia mimi, mmeigiza tabia yangu, na kwa sababu hiyo naona furaha kuwaingiza katika makao ya Baba yangu. Wale ambao tulishindwa kuigiza, ndipo watatuambia, mlivyoshindwa kushuka na kuwafikia hao walio wahitaji, mlishindwa kunifikia mimi, mlishindwa kuiga mfano wangu, maana mimi nilifanya hivyo, nanyi mngelipaswa mfanye hivyo. Na kwa sababu hiyo ondokeni, sikuwajua ninyi. Ndipo mtasema Mbona tulihubiri katika TUCASA Annual Summit na mimi ndio nilikuwa mhutubu mkuu, anasema hata nilikuwa sielewi wakati unahubiri ulikuwa unawaambia nini, kwa sababu I have not even recognized who are you, because you are not humble, you are not have humility. Wewe huna tabia yangu, hata sijui ulikuwa unaongea nini wakakuelewa. I don't know, sikufahamu, sikukujua. Wangapi mchana wa leo wanasema Yesu nisaidie kuiga tabia yako. Natamani kufanana na wewe siku utakapokuja uone fahari kunichukua katika makao ya Baba yangu. Nataka nione Yesu na nizidi kusikia anenapo kitabuni kujidhihirisha kwangu. Nataka tena zaidi, nataka tena zaidi, daima kupambanua hayo mapenzi yake nifanye yale yanayopendeza zaidi. Tena zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake na wokovu wake kamili. Zaidi, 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 zaidi nifahamu Yesu, nijue upendo wake na wokovu wake kamili. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nanyi mkijifunza kwangu mkawa wapole kama mimi, mkawa nyenyekevu kama mimi, mkawa nyenyekevu kutokea ndani kuja nje, ndipo mtapata raha, raha, raha nafsini mwenu. Baba yetu na atupe raha katika nafsi zetu, maana ni tamanio letu kuiga tabia yake.
Lile lango kufungwa. Zitafakari njia zako